Siku zote tumekuwa tunakaa na rais wa Pazi haongei chochote. Au sio bwana? Leo naomba Mr. Mzenji uongee lolote na waandishi wa habari kwa sababu umekuwa unajituma sana kuhakikisha timu ya Pazi inapiga hatua. Vinginevyo ungekuwa umetoa mguu, sidhani kama Pazi ingekuwa inasogea kwa kweli. Umeona bana? So naomba leo hata useme hata hai ndugu yangu. Usiwe kauzu sana bosi wangu. Ba huyo ameniajiri bana huyo. Yeah. Namheshimu sana ndugu yangu, huyu ni bosi wangu. Akitoka Diamond ni yeye.
Habari za jioni. Nawashukuru sana kiongozi wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu Baba Levo na katibu wangu Abilina Mayeye pamoja na Justfit pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu.
Sai.
Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakavyo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakavyotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndo amefika pale, wamejitahidi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu kwenye mpira wa mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine.
Sasa.
Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunakokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei ya Division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka kumpa vile.
Nikiwa kama rais wa Pazi, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, Pazi ndio itahusika na kufanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri.
Yeah.
Tumeweka timu zaidi, japo kuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Na nadhani, natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Rais wa Pazi. Bwana, kwa mara ya kwanza ameunguruma. Kumbe nisingempa kuunguruma hapa, Levo angepata kwa kamserereko. Yeah. Bwana, kwanza nashukuru sana Rais wa Pazi kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu huko. Nilikuwa ni 73, 81 ndo nafasi zangu, lakini Levo tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13, na Rais wa Pazi kazungumza video hii nitampa Levo aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama Pazi watamsomesha, watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia Pazi kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa Pazi utanisaidia kuweza kupush. Ilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome. So nashukuru sana Mr. Mzenji.
Mungu akujalie na umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, akitoka Diamond Platnumz kwenye nchi hii ya Tanzania, mtu wa pili nayemtegemea maisha yangu ya hapa Dar es Salaam ni Mzenji. Umeona bana, amekuwa haonekani mara kwa mara, ni mtu ambaye yuko cool, lakini amekuwa ananisaidia katika hali na mali kuhakikisha maisha yangu yanakuwa yako standard. Unajua wasanii tuna stress sana, stress ni nyingi. Ndio maana umeona kuna watu wanatoa nyimbo haziendi, mwingine ana remix kila siku, ni watu wamechanganyikiwa. Lakini ukipata mtu ambaye anafanya una cool down, anakusupport, pressure inapungua, ile pressure ya maisha inapungua. So Mzenji nakuheshimu sana ndugu yangu na Mungu akujalie. Na ndio maana nimemshukuru sana Mr. Mzenji kwa sababu mtoto wangu lengo lake kubwa, ndoto alionayo Revo ni kusoma urubani, kuwa rubani wa ndege. Kusoma urubani ni gharama sana. Umeelewa vizuri? Na ndio maana unaona nampeleka, alikuwa anataka nimpeleke South Africa, lakini naona kama South Africa sio nchi nzuri kwa wageni. Kuna muda waga wanachafukaga wale wazuru, wanaamua kuwapiga, kuta mtoto wako yuko anapigwa kwenye TV ukashangaa, jamani nimpeleke kwenda kusoma, mbona uko unamtandika? So ndio maana nimefikiria kumpeleka nchi ambazo kidogo zimepoa, Dubai au Canada, aende akasome huko. Gharama ni kubwa, lakini kama Pazi wapo watasupport, na mimi nitaweka kile ninachokipata. Nimekuwa na endorsement nyingi, nitasupport kwa pamoja tunaweza kulifanya hili likafanikiwa zaidi. Lakini lingine nataka niwahakikishieni, njooni saa 2 muone wachezaji wa Pazi, wachezaji wapya na wale wa zamani ambao sasa hivi wamekuwa trend, wako vizuri. Njooni saa 2 airport mtusindikize tuondoke kwa pamoja. Kuna swali lingine
Sema kwa mtoto kufeli kulipa ada.
kuhusu kufeli kulipa ada, sio mara moja wala mara mbili. Umeona bana, kuna muda huu level tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest. Tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kupanga, ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile, ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Umeona bana, tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
Mtoto mlikuwa mnakaa naye guest hapa Dar ama mkoani?
Hapa Dar es Salaam.
Na kwa sababu gani sasa mpeleka kaa guest? Ulikuwa unasema
Tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao 5 nini, unaweza kuunga 2,000 2,000 ukapata 10,000 ukalipa chumba. Maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivyo.
mama yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza.
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao huko. Umeona? Kashazalisha watoto huko, ana watoto kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mume wake. Au sio bwana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi umeona niko na Mama Ruby na maisha mengine yanaendelea.